I wanted to let you know,
Nataka niwafahamishe,
I need you, you need me.
ninawahitaji ninyi na ninyi mnanihitaji mimi.
You may pray for me without giving me anything.
Unaweza ukaniombea wala usinipe chochote.
Your prayer matters to me.
Maombi yako yana maana kubwa kwangu, na maombi yangu yana maana kubwa kwako.
My prayer is matters to you. All is for God's glory.
Yote ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
I used to say,
Nimekuwa nikisema
prophet is not name prophet.
nabii si jina tu kuwa nabii,
To be called prophet.
sio kuitwa tu nabii.
Prophet is not to make people to enjoy the world.
Nabii si kuwafanya watu wafurahie ulimwengu.
No.
Hapana.
The purpose of all prophet was to bring God's kingdom.
Kusudi la manabii wote ilikuwa ni kuwaleta watu katika ufalme wa Mungu, na sio tofauti na hivyo.
Not out of it. And the apostles is not apostle as name or title.
Na mitume si hawaitwi mitume kwa majina tu, na kwa walimu pia, na kwa wachungaji pia.
The same thing teacher. The same thing pastors. Our mission must be to save the soul, not out of it.
Kazi yetu lazima iwe kuziokoa nafsi, na sio tofauti na hivyo.
Our mission is not to make people to become worth, to have worth of this world.
Kazi yetu si kuwafanya watu wawe na utajiri tu wa dunia hii,
Because God, He need us to make people to see the heaven.
kwa sababu Mungu anataka tuwafanye watu waingie mbinguni, na sio tofauti na hivyo, sio tofauti na hivyo.
Not out of it. Not out of it. Not to make people.
Si kuwafanya watu,
Because miracle was a miracle for bringing people to the kingdom of God, not a miracle for making people to enjoy.
kwa sababu miujiza ilikuwa ni miujiza kwa ajili ya kuwaleta watu katika ufalme wa Mungu, si jambo la kufurahia tu.
A great church
Kanisa kubwa
is not a number of people in the church.
si idadi ya watu walio ndani ya kanisa.
The great church is the people who receive Christ
Kanisa kubwa ni watu waliompokea Kristo
and they love to learn and to love the word of God.
na wanaopenda kujifunza na kulipenda neno la Mungu.
That's why I'm not ashamed to say, if you are coming this church
Ndio maana sioni haya kusema kama unakuja kwenye kanisa hili kwa ajili ya miujiza, kwa ajili ya fedha, si kwa ajili ya neno la Mungu, wewe sio wa mahali hapa.
for the miracle, for money, not for the word of God, you don't belong here. Because after man to be saved,
Kwa sababu baada ya mtu kuokolewa,
the number two
jambo la pili
is to learn the ways of God.
ni kujifunza njia za Mungu.
And how can you learn the ways of God
Na unawezaje kujifunza njia za Mungu bila neno lake?
without His word? That's why in this ministry, the only thing is the word of God.
Ndio maana katika huduma hii kitu pekee mahali hapa ni neno la Mungu.
The word of God only.
Neno la Mungu tu.
Because we know nothing is great more than God's word.
Kwa sababu tunajua hakuna kilicho kikubwa zaidi ya neno la Mungu.
You can see now, we have a very, very, very shameful Christian.
Unaweza kuona sasa tuna Wakristo wenye kutia haya sana,
Very shameful members.
washirika wenye kutia haya sana.
They are more for the flesh, not for the word.
Wako zaidi kwa ajili ya mambo ya mwilini, si kwa ajili ya neno.
My brother in Christ, Jesus, He needs souls.
Ndugu zangu katika Kristo, Yesu anazihitaji nafsi.
He said, seek first the kingdom of God
Alisema tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na mengine mtazidishiwa.
and His righteousness. Other will be added. So meaning, what matters is not what will be added.
Kwa hiyo maana yake chenye maana sio kile unachopewa kama ziada, hapana, bali ni ufalme wa mbinguni.
No, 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 no. But the kingdom of heaven. So let us focus to save the soul.
Kwa hiyo acha sisi tuelekeze dhamira katika kuziokoa nafsi.
God is not coming to look who is rich,
Mungu haji kuangalia nani aliye tajiri,
but who is soul is saved.
bali anaangalia ni nani aliyeziokoa nafsi, na sio tofauti na hivyo.
Not out of it. Jesus, He had many disciples,
Yesu alikuwa na wanafunzi wengi sana,
but others they went for miracle.
lakini wengine walifuata miujiza, akawakemea,
He rebuked them. He said, you are following me because of the bread.
akawaambia mnanifuata kwa sababu ya mikate.
But few, 12, is only those who love the word of God.
Lakini wachache 12 ndio pekee waliopenda neno la Mungu.
Just imagine, 12, they build the kingdom of God all over the world.
Hebu fikiri, wanafunzi 12 tu walitumika kujenga ufalme wa Mungu duniani kote.
So even in your church, you need a few members who will love the word of God.
Kwa hiyo hata kanisani kwako unahitaji washirika wachache watakaolipenda neno la Mungu.
Even if you will die, they will preach.
Hata ukifa watahubiri.
They will preach.
Watahubiri, watahubiri neno la Mungu, watalijenga kanisa duniani kote.
They will preach the word of God. They will build the church over the world. That's it. We need a man of God.
Hilo ndio tunalohitaji sisi watumishi wa Mungu.
That's man of God. He invested in Jesus,
Aliwekeza Yesu kwa wanafunzi 12.
12 disciples. Behind them, he was seeing the big church.
Nyuma yao alikuwa analiona kanisa kubwa.
Through 12 disciples, he was teaching them from morning up to evening.
Kupitia wanafunzi 12 alikuwa anawafundisha kuanzia asubuhi hadi jioni.
Because behind them, he saw the million church,
Kwa sababu nyuma yao aliona mamilioni ya makanisa, nafsi, mamilioni ya nafsi.
million souls. Behind the 12 disciples, he saw me and you behind them.
Nyuma ya wanafunzi 12 aliniona mimi na wewe nyuma yao.
But us now, men of God, we are looking for the influence.
Lakini siku hizi sisi watumishi wa Mungu tunaangalia wingi wa watu.
Yet our master,
Wakati mkuu wetu Yesu Kristo
Jesus Christ, he was focusing with those who love to learn.
alielekeza dhamira kwa wale waliopenda kujifunza.
Those people that you have in your church,
Watu hao ulionao ndani ya kanisa,
as long they love to learn the word of God,
kwa kuwa tu wanapenda kujifunza neno la Mungu, wafundishe kadiri uwezavyo, kwa sababu nyuma yao unafundisha vizazi vingi vijavyo.
feed them better you can. Because behind them, you are teaching many generations. Because the truth that will impact them,
Kwa sababu ile kweli utakayoiwekeza ndani yao, utakapokufa wewe, wataihubiri, wataokoa nafsi nyingi sana.
when you will die, they will preach it. They will save many souls. So we should not be focused about the number of people.
Kwa hiyo tusielekeze dhamira kutazama idadi ya watu ndani ya kanisa.
You have a big church.
Unalo kanisa kubwa.
You have a big church.
Unalo kanisa kubwa.
You have a big church.
Unalo kanisa kubwa.
If you have 50 members who love the word of God, you have a big church.
Kama una washirika 20 wanaopenda neno la Mungu, wewe una kanisa kubwa.
If you have a 20 member, they love the word of God, you have a big church.
Kama una washirika 20 wanalipenda neno la Mungu, wewe unalo kanisa kubwa.
If you have 10 member, they love the word of God, you have a big church.
Kama una washirika 10 wanapenda neno la Mungu, unalo kanisa kubwa.
If you have a 5 member, they love the word of God, you have a big church.
Kama una washirika 5 wanapenda neno la Mungu, wewe una kanisa kubwa
More than any man of God who has the biggest people, those who love the things of the world.
kuliko mtumishi yoyote wa Mungu mwenye watu wengi wanaopenda vitu vya dunia hii.
So keep going on.
Kwa hiyo endelea kusonga mbele.
Keep going on.
Endelea kusonga mbele.
We need people who love to learn about God's ways.
Tunataka watu wanaopenda kujifunza neno la Mungu.
We need a few people to be ready to be transformed from sin.
Tunahitaji watu wachache wanaotaka kubadilishwa kutoka dhambini.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
And how can you come out from sin?
Na unawezaje kutoka dhambini?
It's only the word of God.
Ni neno la Mungu peke yake.
You cannot come out from sin through prayer.
Hauwezi kutoka dhambini kupitia maombi, kupitia maombi, bali ni kupitia neno la Mungu.
Through prayer. But through the word of God. Because the word of God is opening man's heart.
Kwa sababu neno la Mungu linafungua moyo wa mwanadamu, linamfanya mtu awe utupu, ili kwamba ajue
It's making a man to be naked. So that he can know what God like, what God don't like.
kipi Mungu anataka na kipi Mungu hataki.
So if they don't love the word of God, how they can understand what God like, what don't like?
Kwa hiyo kama hawataki neno la Mungu, wanawezaje kuelewa ni kipi Mungu anapenda au ni kipi Mungu hapendi?
They cannot.
Hawawezi.
Let us invest to the people the word of God.
Hebu tuwekeze kwa watu neno la Mungu.
Nothing can overcome sin within us.
Hakuna cha kushinda dhambi iliyo ndani yetu.
Even if you repent a million times,
Hata kama utatubu mara milioni, lakini kitu kimoja, toba yako ukitaka kubadilika
but one thing, your repentance, if you want to change, it takes you to be deep in the word of God,
inahitaji wewe uzame katika neno la Mungu na sio nje hapo.
not out of it. So it's our duty to keep loving those who love the word of God.
Kwa hiyo sisi ni wajibu wetu kuendelea kuwapenda wale wanaolipenda neno la Mungu, kwa sababu tunajua
Because we know we are building the great church.
tunalijenga kanisa kubwa.
We are the result of the 12 members
Sisi ni matokeo ya washirika 12 wa Yesu Kristo.
of Jesus Christ. We are the result.
Sisi ni matokeo.
Even until today, we are leading what Jesus taught them.
Hata leo tunasoma kile ambacho Yesu aliwafundisha, kitu kile kile.
The same thing. Let us impact those 5 members, those 10 members.
Hebu na sisi tuwekeze kwa wale washirika 5, wale washirika 10.
Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
To be a great man of God is to have people who love the word of God.
Kuwa mtumishi mkubwa wa Mungu ni kuwa na watu wanaopenda neno la Mungu.
To be a great man of God
Kuwa mtumishi mkubwa wa Mungu ni kuwa ndani ya kanisa lako na watu wanaopenda neno la Mungu.
is to be in your church with the people who love the word of God. Now we can say you are a great man of God.
Sasa tunaweza kusema wewe ni mtumishi mkubwa wa Mungu.
To be a great man of God is to have a people who love the word of God,
Kuwa mtumishi mkubwa wa Mungu ni kuwa na watu wanaopenda neno la Mungu na sio vitu vya mwilini.
not for the things of the flesh. All of us, we know things will go.
Sisi wote tunajua Mambo vitu vyote vitapita, lakini neno la Mungu ambalo tunaliwekeza kwa watu wanaolipenda litasimama milele.
But the word of God that we are impacting people, those who love shall stand forever. Whether we live or die, but the word of God, they will stand forever in their heart.
Iwe sisi tunaishi au tutakuwa tumekufa, lakini neno la Mungu litasimama milele mioyoni mwao.
So we must love, even if they don't have money.
Kwa hiyo lazima tupende hata kama hawana fedha, lakini lazima tuwapende.
But we must love them. If you have the member who love the word of God,
Kama una washirika wanaopenda neno la Mungu,
if you have a member who they are happy to learn,
kama una washirika wanaofurahia kujifunza, wekeza kwao zaidi, wekeza kwao zaidi,
invest them more. Invest them to more. Don't add, invest them more.
ongeza bidii ya kuwafundisha zaidi.
You will build a biggest church.
Utakuwa unalihubiria kanisa kubwa sana.
The great legacy that a man can leave,
Urithi mkubwa ambao mwanadamu anaweza kauacha, urithi ambao ni mkubwa,
just a great legacy, is to have the people who love the word of God.
ni kuwa na watu wanaolipenda neno la Mungu.
Now you can say, I have my spiritual sons.
Sasa hapo naweza kusema nina watoto wangu wa kiroho.
Paul, apostle, he not have many sons.
Paulo mtume hakuwa na watoto wengi sana, alikuwa nao wachache waliolipenda neno la Mungu.
He had a few. Those who love the word of God. There was a Timothy there, Philemon, Titus.
Kulikuwa na Timotheo pale, kulikuwa na Filemon, kulikuwa na Tito, walikuwa wachache.
There were few. But you see what they did.
Lakini ona sasa alipokufa walihubiri Injili.
He died. But they preached the gospel. So why you need a millions people?
Kwa nini unahitaji mamilioni ya watu?
Why you need it?
Kwa nini unawahitaji wote?
Yet he a great apostle.
Wakati mtume ambaye alikuwa ni mkuu sana alikuwa na wanafunzi wachache, sasa wanatambulika duniani kote.
He had a few disciples. They are known over the world. And what Apostle Paul taught them,
Na kila ambacho mtume Paulo aliwafundisha
they are teaching it today.
wanakifundisha hata leo, mpaka leo.
Until today. Are we not reading the book of Titus?
Hivi je, hatusomi kitabu cha Tito?
Who teach Titus?
Ni nani aliyemfundisha Tito?
We don't read the book of Timothy.
Je, hatujifunzi katika kitabu cha Timotheo?
We are reading. Who teach? Paul. We don't read the book of Philemon.
Je, hatusomi kitabu cha Filemoni?
Who teach?
Ni nani alimfundisha?
We are not reading the book of Galatians.
Je, hatusomi kitabu cha Wagalatia?
Who teach them?
Ni nani aliwafundisha?
We are looking for number of people.
Tunaangalia idadi kubwa sana ya watu.
God is after the people who love his word.
Mungu anawatazama watu wanaolipenda neno lake.
He said to Jesus Christ, if you love my word, you are true disciples.
Alisema Yesu Kristo, ukilipenda neno langu, wewe ni mwanafunzi wangu kweli kweli.
You are true disciples.
Wewe ni mwanafunzi wa kweli.
We should not entertain a problem in the church.
Tusiendekeze tatizo ndani ya kanisa.
No, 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 no.
Hapana.
Let us teach people the truth.
Acha tuwafundishe watu kweli.
The word of God is a great blessing.
Neno la Mungu ndio baraka kubwa zaidi kuliko baraka yoyote ambayo mwanadamu anaweza kuwa nayo.
More than any blessing that the money can have. The word of God is a blessing that live and stand forever.
Neno la Mungu ndio baraka ambayo inasimama na kuishi milele, na sio tofauti na hiyo.
Not out of it. He said, your word is a lamp to my feet.
Anasema neno lako ni taa na mwangaza wa njia zangu.
Yes, he said it. He said, it's only your word.
Anasema hivi. Anasema ni neno lako tu.
The Bible is telling about word, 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 word.
Biblia inatuambia kwa habari ya neno, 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 na sio tofauti na hivyo.
Not out of it. The easiest way of man to come out from sin
Njia rahisi ya mwanadamu kutoka dhambini ni neno la Mungu.
is the word of God. My dear brother in Christ,
Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, ninawapenda sana.
I love you so much. We should not give up because of members in the church.
Tusikate tamaa kwa sababu ya washirika ndani ya kanisa.
If they come, they go.
Kama wanakuja na kuondoka,
Remain with those who love the word of God.
bakieni na wale wanaopenda neno la Mungu.
You know, now we have kind of the member. Hey, hello, sikuoni kanisani. Nakuja. Hello, sikuoni kanisani. Nakuja. No, no, no. Leave it. Focus with those who they are in the church at that moment.
Elekeza dhamira kwa wale walio kanisani kwa wakati huo.
Yes. Jesus said one thing.
Yesu anasema kitu kimoja.
When some disciples, they want to go.
Baadhi ya wanafunzi wake walipotaka kuondoka, kuachana naye, akamwambia ondokeni, ondokeni.
He said, go. Go. He asked even 12 disciples.
Aliwauliza hata wale 12, hata ninyi mwataka kuondoka?
Even you don't go. He said, no.
Wakasema hapana, ndani yako kuna neno la uzima.
In you, there's the word of life. There's the word of life in you.
Liko neno la uzima.
We are following you because of one thing.
Tunakufuata wewe kwa sababu ya kitu kimoja.
We can't leave you. We will follow you because in you, there's the word of life.
Tutakufuata wewe kwa sababu ndani yako kuna neno la uzima.
So now we are entertaining people.
Kwa sasa tunaendekeza watu, kama wanataka kuondoka acha waondoke,
If they want to leave, let them leave. But those who remain in the church, encourage them.
lakini wanaobakia kanisani watie moyo.
Focus with them.
Elekeza dhamira kwao, wafundishe kwa moyo wako wote.
Teach them with all of your heart. Because Jesus, he walked with 12 disciples because they love his word.
Kwa sababu Yesu alitembea na wanafunzi 12 kwa sababu walilipenda neno lake.
Nothing best you can give member
Hakuna kilicho kizuri unachoweza kumpatia mshirika tofauti na neno la Mungu.
out of the word of God. Out of it is a destruction.
Tofauti na hivyo itakuwa ni uharibifu.
Love those that are coming in the church.
Penda wanaokuja kanisani, wafundishe hata kama ni wachache.
Teach them. Even if they are few. But nowadays, we have kind of member, if they have money,
Lakini siku hizi tuna washirika wa aina fulani wakiwa na fedha tu,
hasa waliobarikiwa. Utakuta kesho anakuja, Jumapili haji, anataka umpigie simu. Ah, mimi kwa kweli sio siri, najisikia vibaya, nitakuja. Anakaa mwezi, wewe unamtafuta, mbona sikuoni kanisani jamani? Are you the work that God gives you?
Hivi je, hiyo ndio kazi aliyokupa Mungu?
Are you the work that God gives you?
Hiyo ni kazi aliyokupa Mungu.
We are begging member.
Tunawabembeleza washirika.
Jesus, he said, go.
Yesu aliwaambia ondokeni, ondokeni.
Go. Peter, he said, we cannot go anywhere because we know one thing.
Petro akasema hatutaenda popote kwa sababu tunajua kitu kimoja, ndani yako tunalifuata neno lako, ndani yako tunalifuata neno la uzima.
In you, we are following your word. In you, we follow the word of life. We need the kind of the children of God.
Tunahitaji watoto wa Mungu wa aina hiyo, na sio tofauti na hao,
Not out of it. Those who they love what God put in us.
sio wale wanaopenda kile ambacho Mungu ametupa hapa kanisani.
Here in this church, I'm saying always, if you go, you won't see my call.
Nasema wakati wote, ukiondoka kamwe hutasikia simu yangu, kamwe.
Never. Even if you were a protocol,
Hata kama ulikuwa ni mtu wa itifaki hapa, hata kama ulikuwa ni mchungaji hapa, hata kama ulikuwa nani hapa, ukiondoka siwezi kukupigia.
even if you were a pastor, even if you are so and so, when you go, I can call you. I will focus those there in the house of God
Nitashughulika na walio katika nyumba ya Mungu, wanaotaka kujifunza habari za Mungu.
to learn about God. Even Jesus, the Bible is telling us, hasa miongoni mwa wanafunzi wake walirudi nyuma wasiambatane naye.
Hata Yesu, Biblia inatuambia,
Akasema go. Na akawaambia na hawa 12, na nyinyi mnataka kwenda? Peter akasema hapana. Twende wapi? Wakati kwako sio kuna nguo, kwako sio kuna fedha, sio kuna miujiza, kwako sio kuna hela. Sababu no, kwako liko neno unalitapika, na hilo neno kuna uzima ndani yake, na huo uzima ndio tunaohitaji sisi.
amen,
Let us focus those people.
tushughulike na hao,
Watumishi wa Mungu tunajiondolea tarasi zetu kuwapigia washirika. Na adui anatumia sana. Sana. Anatumia sana. Hey, uko wapi? Kisa tu ana IST. Ana pikipiki. Ana kiosk. Love those who love the word of God.
wapende wanaolipenda neno la Mungu.
God love you, my brother in Christ.
Mungu anawapenda ndugu zangu katika Kristo.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.